Kuna kijana Bethwell, tunaelekea huko kwao Nyali. Bethwell ako wapi huyo? Ehe, na wale wengine wengi. Kabla ya kumwalika ndugu yangu Mheshimiwa Kala, hiyo natoka huko Machakos. Kabla ya kumwalika Eugene Wamalwa, kwanza msalimieni nendamba itu nisiokelele obanini vile tulimzika Brian 2023, na nakumbuka hata alikuwa nia yake ni asome afike university angalau akajengee mama yake kanyumba, na hiyo nyumba, I want to thank governor, tulimjengea nyumba mzazi wa Brian, lakini aliuawa na risasi ya bunduki ya polisi 2024. Na hiyo wakati tulikuwa mimi na Raila na Eugene huyu na kina Martha Karua, lakini 2024 vijana Gen Z wakajitokeza, wakaenda mpaka wakaingia bunge. Wabunge wale ambao kazi yao ni kusema yes sir, wakakimbia wakaingia ndani ya tunnel, kwa sababu Wakenya walikuwa wanasema hatutaki ushuru. Wakenya walikuwa wanasema kufa driver, kufa makanga. Wakati huo watu wa Kenya walisema kama Ruto anataka kumfukuza Gachagua, basi muende nyinyi pamoja. Si tulikuwa tunasema hiyo? Tulisema kufa driver, lakini vijana wakaingia wakauawa, vijana Gen Z wakauawa. Nimeona Raila na Ruto huko upande wa Homa Bay, na Raila anamwambia Ruto ni lazima ridhaa zilipwe za hao watoto. Nikashangaa kwa sababu wakati watoto waliuawa 2023, na kumbukeni tumesaidia ndugu Raila miaka ngapi? 15. Nikauliza Raila, inawezekanaje Ruto na serikali yake wamalize watoto alafu naenda kuungana na wao? Na washukuru kwamba nyinyi mmekataa Kalonzo akiingia serikali ya umwagikaji wa damu. Hiyo inaitwa broad based government, tunaita blood based government. Hiyo ni serikali ya damu, sio ya damu. Wakama sema serikali ya damu hatuwezi kuingia. Kwa hivyo sisi tutatangaza kwa heshima ya vijana wa Kenya waliuawa na polisi mpaka dunia nzima ikasimama, na walikuwa wanabeba tu bendera ya Kenya, chupa ya maji na simu yao mkononi, na bado sasa hivi hakuna ambaye ameshikwa. Kijana mwingine anaitwa Rex Masai wa Machakos alikuwa wa kwanza kuuawa. Kwa heshima wa vijana, tunatangaza tarehe 25 mwezi huu, it will be a Gen Z day. Siku hiyo hakuna kazi tena. Wangapi wanatunga mkono hiyo? Vijana hoye! Vijana hoye! Juzi juzi za same serikali ya Ruto, msichana mdogo Rose Njeri, mtoto mdogo akaandika tu, amealikwa kutoa maoni juu ya Finance Bill 2025, nako na watoto wadogo, akashikwa Jumaa, wakijua Jumatatu iliyopita ilikuwa public holiday kwa sababu ya madaraka. Mtoto mdogo, polisi wanaogopa, ama sio kuogopa, wametumwa na Ruto washike mtoto, si namna hiyo? Sisi tulienda kumtoa Njeri, tulienda mahakama, tulikuwa na huyu ndugu huyu Eugene Wamalwa na hata Chief Justice Maraga, tukaenda mbele ya mahakama, Njeri akawachiliwa. Na Njeri amesema hatarudi nyuma. Wangapi wanamuunga mkono Njeri? Ya mwisho, valavalo witwa kuma wakati ule kwa tulikubaliana na Raila wakati ule, kama tungeunga serikali hii ingekuwa dual carriage by now, lakini serikali ya Ruto imechelewesha. Hata sasa kuna wawekezaji hawataki ndururu ya Ruto, wanataka tu wapatiwe license waweke dual carriage itoke Mombasa, inaitwa Usahihi Expressway. Ruto akichelewesha hii, tukiunda serikali na hawa ndugu wengine hapa, hii itakuwa priority number one, ndio uchumi wa Kenya ipanuke.
Mwisho, chama cha Wiper, Wiper, Wiper. Jina sasa kwa heshima ya Gen Z, kwa heshima ya Gen Z tunasema WPF, maana yake Wiper Patriotic Front. Wangapi wanakubali hiyo jina mpya? Mwisho, tuende tuchukue IDs, tuchukue vipande, tujiandae. Gen Z milioni 9, milioni 9. Wanawanyima, wanawanyima, wanawanyima. Basi tutaonana nao. It cannot be. Hawawezi. Mimi naandika barua kwanza, nimeandika barua, nikirudi I think I have to sign it. Ndugu Riggy G, ndugu of person and ask for the last 24 months tangu 2023 2024 ni Wakenya wangapi vijana wamepata ID? Kwanza ajibu swali, na tunataka tujue, kwa sababu ukiona kipande yako inasema wewe ni Mgiriama, ni Mkamba, ni Mjaluo, inaandikwa, si ni kweli? Tunataka tujue by communities ni wangapi vijana wameandikishwa. Na nimeona wamejaribu kidogo, wamesema ati secondary school sasa, I hope they follow that. Yule mtoto wako form 4 lazima akitoka hapa atoke na ID. Akitoka na ID achukue kura. Hiyo tume ya Ruto tuko na dawa yake. Unajua tulikuwa tukisema ati wakihesabu tunahesabu, wakipeperusha tunapeperusha, wakiiba tunaiba. Safari hii hakuna kuiba, ni kushinda Ruto aende one term, one term. Vituo vya kupiga kura, vituo vya kupiga kura ni 46,000, 46 primary schools. Vijana Gen Z watakuwa pale kama agent. Tunataka tu watu 100,000 wawe agents, hawezi kununuliwa na Ruto, na matokeo ikitoka inahesabiwa hapo, ni final, inapeperushwa kwa presidential headquarters kabla ya juma siku ifuatayo, kabla the following day tunatangaza matokeo. Mnaona hiyo? Kwa hivyo nasema hata Ruto akijiweka ndiye chairman wa IEBC ataenda nyumbani. Tuache mchezo. Andu maikatumiwe ingi kuthoosya mbai. Mutuse Mwengi wa mbai yaitu. Emo mosene. Lakini Mutuse naokie mathikone methe. Mwengi tafadhali tabwa Kalonzo akunenga free advice. Ndukatwikike kana yuni wa kwenda ukua kiumo. Kiumo kya Mukamba vala wavika. No vakaunengane mwanya tafadhali. Sema hapa hakuna mchezo. Wangapi wanasema hakuna mchezo? Hakuna mchezo tena. Onenyu mwikuiwa kivila kya usumbi nikithengeiye. Nikithengeiye kakina thengea. Wangapi wanasema tutajitokeza tuchukue hii kiti hii jameni?